Philippians 3. Wafilipi 3 mstari wa 7 tufike 14. Tufike 14. The power of resurrection. Nguvu katika ufufuo. Philippians iko kwa New Testament. Nasema hivi sababu most of the times niliona mtu siku moja akiangalia kwa Old Testament wakati nilikuwa nimemwambia andika, angalia Matthew. Akaangalia pale Exodus iko hapo, ndio anang'ang'ania hapo, anatafuta Matthew. Siko kupenda kwako, ni Bible usomangi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema kwamba but whatever were gains to me, I now consider loss for the sake of Christ. What is more, I consider everything as a loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord, for whose sake I have lost all things. I consider them garbage, that I may gain Christ, Tisa, and be found in him, not having a righteousness of my own that comes from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness that comes from God on the basis of faith. 10. I want to know Christ, yes, to know the power of his resurrection and the participation in his suffering, becoming like him in his death, and so somehow attaining to the resurrection from the dead. 12. Not that I have already obtained all this, or have already arrived at my goal, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Kiswahili.
Filipi 3 kwanza 7 12 nasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyasahau kuwa kama mavi. Sorry, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakasa mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake limeshikwa na Kristo Yesu.
Tuseme amen. Bishop, niombe.
Baba, katika jina la Yesu, mtumishi wako amesimama na neno, kampe usemi, kambariki, mpake mafuta, awe ni Mungu, uinuliwe, utukuzwe.
Ndio Bwana.
Na ni kwa Kristo tunaomba.
Ndio Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. As I said at first, ni kwamba tuko katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anapoandika barua hii, anaandika akiwa ndani ya jela. Na anaandika ni kama kwamba anaona mbali kule jinsi mambo yatakavyokuwa. Praise be to God.
Paulo anafafanua vizuri zaidi ni kwamba amepitia mambo magumu, amepitia katika hali ngumu, lakini kwa yote anayehesabu kama upuzi ama mavi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata kama nimeteseka, sababu kuna wakati tu mtu alikuwa akichukua mshipi, anatoa mshipi, anatabiria mshipi, anasema mtu mwenye huu mshipi, mkanda huu, atashikwa na atafungwa na atapigwa, hata huenda uwawe. Paulo akiwa anajua vizuri ni yeye anatabiriwa. Paulo anaambiwa kwamba usiende kule, lakini na yeye anasema kwamba mimi nitafanya nini? Nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Alijua kila mahali kuliko na hatari, lakini Paulo alikuwa mtu wa kuenda hata kama kuna hatari. Praise be to God. Maana yake zaidi tu ampate huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kwamba anasema lengo lake moja tu ni kufikia mede. Lengo lake moja, to reach on that line ambayo iko kule mwisho. The line ambayo iko kule mwisho, ambayo Wakristo wengi saizi tumefika mahali hata hatujui. Tunaingia tu kanisani sababu ya kuingia. Unaingia tu sababu Wakristo wameingia. Bwana Yesu asifiwe. Tunavaa tu vizuri sababu walisema tuvae nguo nyeupe. Lakini kwa hakika wengi tunaenda tu na safari ambayo tunaelekea ndani, hatujui kwamba kule mwisho kuna mede ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako haina ufahamu kwamba kwa nini naenda kanisani, mimi ni kijana mdogo, mimi ni mama ama mimi ni mzee. Hauna ufahamu yoyote kwa nini unaenda kanisani. Mungu leo akufanye ujue. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Paulo anamaanisha kwamba kila mtu ako na malengo yake. Everybody has his or her own goals. Mwingine anasema kwamba lengo langu kwenda kanisani niende tu nione ngoma ya ngozi ile inakuanga pale, nipige tu hiyo ngoma, na nisipopiga hiyo ngoma damu yangu haitasikia vizuri. Hakukuwa na kanisa. Mwingine anajua hii keyboard, bila hiyo keyboard kuimba hakukuwa kanisani. Mwingine anajua tu vizuri hiyo siku kama tulienda kanisani hatukutoa sadaka, ai, hakukuwa na ibada leo. Kila mtu ako na lengo lake la kumtafuta kwenda kanisani. Lakini Paulo anajua lengo lake la kumtafuta huyu Yesu, la kutafuta kwa maisha yake ni huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu anasema kwamba nayahesabu mambo yote kuwa hasara ili nimpate huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia unapata kwamba kila mtu amebeba katika kizazi ambacho tuko ndani sasa, kila mtu hubeba mpaka na msalaba wake. Na msalaba wake, watu wengi misalaba yao inaelekeza jehanamu. Kuna siku moja mtu akwambia kwamba hao vijana unaona na macho hawa, waambie siku moja wakufunulie hizi mikono somewhere huku, wakufunulie kwa mashingo huku, wengine kwa migongo, wengine mahali penye umeficha wenyewe wanajua. Uone ni nini wamechora kwa mwili. Msalaba ambayo ndiyo ni cross, but iko upside down. Wengi wanachora tu sababu ni kuchora. They don't know what they're doing. Umechora tu msalaba imeinama chini. Haujui kwamba unamkashifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lengo lako ndani ya roho limekuinamisha na limekutoa kwa msalaba ukweli, limekuweka kwa msalaba uliochora kwa shingo pale. Wengine umechukua ile ring, ile beads kwa shingo, umeweka na inainama upside down. It is a cross, yes, but it is upside down. Imeinamisha akili zako zote na imepeleka kwa msalaba ni wa jehanamu. Wengine wanasema ni biti tu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Paulo anasema ako katika mbio. Ako katika mbio. Nataka nikuambie katika safari, watu wengi wakati unapokuwa ndani ya safari ama ukiingia ndani ya basi, huamini ule dereva ambaye anakuendesha.
Kuliko ule mtu ambaye anajua mahali ambapo unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Dereva anaona barabara, lakini Yesu anaona destination. Trust in the Lord, not even in the driver. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu kuliko ule dereva anayeona mahali anapoenda. Yesu anajua unafika Kakamega. Dereva anajua, anaona ile kona iko pale mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua katika safari kuna wimbo mmoja inasema, there is a race I must win. There are victories I must win. Unajuanga hiyo wimbo? Alafu inasema, give me power every hour to be true. Bwana Yesu asifiwe. There is a race I am inside, and this race I must win, and there are victories that I must overcome. God, give me power every hour and every hour to be true. Maana yake ni kwamba katika safari ya wokovu ya kuangalia ile mede iko mbele, lazima uwe na nguvu. Lazima uwe na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati huyu msafiri yako katika safari, nataka nikuulize swali moja. Umaiona ule mtu anaitwanga Usain Bolt? Usain Bolt, huyo ni Mjamaika. Wacha tutoke huko Jamaica, tukuje huku kwetu Bunyala. Kuna huyu mwingine anaitwanga, huyu mwingine wetu anaitwa Omanyala. Umaijua mtu anaitwa Omanyala? Umai kutana na Omanyala akiwa kwa barabara tu peke yake na wenzake wanakula njugu wakitembea. Omanyala ni mtu wa kawaida. Wakati anapofika wakati wa kutembea na kukaa kwa plot na wenzake, anakunywa strong tea akitaka. Omanyala anaweza vaa kinyasa pale akae tu, achunge ng'ombe kule nyumbani. Lakini nataka nikuambie kitu moja. Huyo Omanyala wakati anapofika kwa pitch ya racing, aambiwa on your marks, aweke mguu nyuma, aone bunduki imeinuliwa juu, risasi toke ndani, hiyo mlio utoke. Omanyala wakati anapochomoka, wewe mnaye kulanga na yeye njugu kila siku ukimwangalia, utajiuliza ni huyo Omanyala naangalianka tunakuanga naye ama ni mwingine? Ni huyu ama ni mwingine? Akishamaliza kwa dakika 6, 800 meters, anarudi, mnaanza kuongea naye kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba katika ile pitch na ile race, wakati anapoenda, Omanyala amefocus kwa mede. Omanyala amefocus kwa crown of gold. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo katika pitch hii race ya wokovu, focus ahead. Focus on the cross. Focus on the cross. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Paulo anasema kwamba wakati alipo katika hii race kuna mambo mengi anapitia. Anasema nimesahau, nayasahau yale mambo yaliyo nyuma yangu. I forget. If you want to run a good race, you must forget some of the bad things, some of the things behind, the bad and the good. Bwana Yesu asifiwe. Why good? Sababu utakumbuka utajiri wako ulio nao sana kule nyuma, ikurudishe nyuma. Utakumbuka jinsi ulivyo na watoto wazuri kule, wakuharibu roho. Angalia mbele. Na kwa nini mabaya? Usiyakumbuke mabaya. Kila mtu hapa mahali ambapo umekaa. Wengine wanasemanga niko na kasiri kangu, kako nitakufa nako. Niko. Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kasiri hata mimi nitakufa nako. Nikuulize, kama walisema siku moja kule kweli ulikuwa unaiba mandizi kule nyumbani kabla hujaokoka, ulikuwa unaiba mandizi. Kijana ya jirani hiyo siku akaenda akaiba ndizi, akauawa, akakufa. Wakasema ni huyu tu ameua, ndio huyu tu ameiba, akauawa, akakufa. Na wewe ukajua kwa roho yako ni wewe uliiba. Saizi uliokoka. Utaenda huko nyumbani uambiage, mnajua hiyo siku ni mimi niliiba ndizi. Hiyo ndizi yule kijana alikufa, mimi ndio niliiba. Si hiyo siri unakufa naye. Anayejua hiyo siri ni wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Usiyakumbuke yale yaliyokuwa nyuma. Wengine walikutusi, wengine wamekusimanga, wengine wamekuhangaisha. Usikumbuke yaliyopita. Focus ahead. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikudivorce sababu walitaka tu, walisema huyu simtaki. Chukua vitu zako toka. Focus on the cross. Bwana Yesu asifiwe. Tazama tu msalaba. Biblia inasema kwamba wawili watakuwa wamelala, mmoja atachukuliwa ataenda. Wawili watakuwa shambani, mmoja atachukuliwa ataenda. Maana yake ni kwamba sio wote wataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na yamaanisha nini? The power of resurrection. Ni kwamba Paulo anasema ninataka sana kumjua huyu Mungu. Huyu Yesu ndiye ninataka kumjua zaidi. Kwa nini nataka kumjua huyu Yesu? Umaiona kanisa watu wanaingia, ukiingia kanisani upate maabudu zinaendelea. Upate watu wanaabudu. Ingia kwa maabudu, abudu Mungu. Ukiweka wimbo mzuri kwa redio, kwa nyumba yako, kwa gari yako, ama kwa nyumba yako, wakati napoimba, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa Bwana wa mabwana. Wewe badala ya kuingia kwa yale maabudu kusikia kuimba, wewe ndio huyu unatingiza tu kichwa, sitaabudu miungu mingine. Alafu unasema hiyo wimbo si mzuri, iliyo na mifano yeyote, sitapiga magoti yangu nisujudu. Inakuingia, nitakusanya sadaka zangu ziwe kwa Yesu unastahili. Na hapo umeinama kichwa chini, unasikiza utamu wa ile nyimbo, unasikia utamu inakuingia mpaka ndani. Wewe unajuanga umekuwa kimungu, umaijua umekuwa kimungu. Biblia inasema kwamba sifa na utukufu zote ni za Mungu. Na saa zile wewe unasikiza ukienjoy, mbona unaenjoy wimbo ya wenyewe, sifa za mwenyewe, unaenjoy maabudu ya mwenyewe, mbona usirudie ndani ukiimba? Yani you are receiving the glory of God instead of you giving the glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua namna gani? Paulo anasema ninataka kumjua huyu Yesu. Sababu unapoingia kanisani utapata umekaa tu. Watu wanaimba tu. Watu wanaimba tu, wanaabudu. Lakini wewe umekaa tu. Unangoja tu saa zile watasema simameni tuimbe nyimbo mbili za Injili, alafu fanye nini? Ndio ujoin ndani, alafu ndio utoke. Wewe umejua kwamba wakati watu wanapokutingiza, wakikuimba, wakikuinua wewe kwa hiyo kiti ya blue, umekaa umetulia. Have you ever known that wanakuabudu? Praise be to God. Paulo anasema ninataka kumjua huyu Yesu. Maana yake kumjua huyu Yesu, niko tayari kumwabudu, niko tayari kuomba kwake, niko tayari kuinua jina lake, niko tayari kuuawa sababu yake. Na yapoteza zile sifa zote wananiitanga nazo, yale majina yote watu walinipatia mazuri, na yasahau yote ili nimpate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba katika ile safari, wakati unapoenda katika safari, uondoe mizigo. Remove every luggage. Mizigo inayokusonga. Wengine tumebeba mizigo ya chuki. Wengine tumebeba mizigo ya masengenyo. Biblia inasema katika Yohana 1 John 3 verse 15 to 16 kwamba asiyependa dada yake na ndugu yake ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kwa kuua, kwa kutopenda mwenzako, you are a killer, you are a murderer. Praise be to God. Kwa kutompenda tu aliye kando nawe, kwa kutompenda tu ule jirani mnayekaa na yeye kila siku, you are just a murderer already.
Ushakuwa muuaji. Na huo ni mzigo. So now this power of resurrection, the power of resurrection, it is like this. Umaijiuliza siku moja, umaijiuliza kwamba Biblia inasema siku ya mwisho parapanda italia, tutamuona kwa mawingu akishuka, na hatafika wapi? Hatakanyaga wapi? Kwa dunia. Sasa nakuuliza kama Mkristo mzuri uliye Kangemi, kama Yesu hatakanyaga duniani, ako katikati ya mawingu kule juu. Wewe ni ule Mkristo ulitoka Sunday leo church ukaenda kwako kwa nyumba, ukafika kwako kwa nyumba ukakaa pale, ukakaa na mtoto wako na mme wako na mke wako pale, mnakula vizuri ile ndizi mlikaranga. Je, kama parapanda italia hiyo dakika, do you have that power of connection to Jesus Christ? Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni kwamba if you want to know that there is something will happen which will be so different, ni kwamba chukua magnet uweke hapa na uchukue plastic uweke hapa, uzisongeshe karibu, hazitashikana. Chukua wood weka hapa, weka magnet, hazitashikana. Na hiyo tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chukua magnet uweke chuma pale, usongeshe karibu, what will happen? Zitashikana. Bwana Yesu asifiwe. Chukua Mkristo aliye na chuki ndani ya moyo, chukua Yesu ako pale, uweke pamoja. Hiyo ni magnet na wood, magnet na plastic. Praise be to God. Chukua ule Mkristo aliye na damu ya Yesu Kristo na uweke pale, Yesu akija wanakamatana. Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe Mkristo ulilala usiku ama ile katikati ya usiku umelala na umelala na hasira kwa moyo, umelala umemchukia mwenzako, parapanda ilie, ni nini kitakufanya ukue sure kwamba, sababu malaika hata shuka kwambia kwamba Josephine, amka amka amka, vaa nguo, vaa hizi nguo za white, atakubadilisha mwili, akudunga ile shindano ya kubadilisha mwili. Hapana, itakuwa within a twinkle of an eye. So within a twinkle of an eye utakuwa ushabadilisha, umevaa nguo nyeupe, sio kama hizi, lakini nyeupe zaidi. Mwili wako utakuwa umeshabadilika within some one second, hata second ni kubwa. So nikuulize, kama utakuwa uko kwa kitanda umekaa, ni nini kitakuconnect? Ni nini hiki kitakuconnect kwa zile nguvu ziko kwa sky? Mkristo jiulize. Bwana Yesu asifiwe. The power of resurrection. Paulo anasema zile nguvu zilizomfufua Yesu ndizo hizo nguvu nataka kuzijua, zitanifufua nami hata wakati wa kukufa. Praise be to God. Anasema kwamba wale waliokufa mwanzo watafufuliwa wote kuungana pamoja na walio hai, tumlaki mawinguni. The power of resurrection. The power. And I've told you it is near and near, more than near. Rapture is almost. For those who don't know, let me just be clear. Wakati Trump anatoka kwa hii kiti, because hawa ndio wanakuanga the leaders of the currencies, things are going to change. Things will not be the same again. So in case rapture ifanyike, what will happen with your life? Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwamba ukitaka kufikia mede ukwe focused. You focus. Watakuongea maneno mengi, watakuongea maneno ambayo mengine hujafanya, watakuzidishia kila masengenyo ya kila aina, lakini angalia msalaba, tazama msalaba, tazama msalaba. Mtu wakati anapokimbia kwa ile mbio, akiwa kwa race, wakati anapokimbia Umaiona mwanajeshi kama amebeba? Najua wengine wenu mko hapa katikati. Nilikwambia anabebanga 35 kilograms kwa mwili. Lakini 35 kilograms ni sababu ya masilahi yake mwenyewe. Mkristo ukibeba 35 kilograms, chuki huku, masengenyo huku, kwa mgongo umebeba masimango, kwa kichwa umebeba madharau, kwa kifua umebeba unafiki, kwa miguu umebeba uchoyo. Hizo ni kilo ngapi? Labda umebeba kilo 50. Unataka kukimbia kwa race kufikia mede, hautafika. Bwana Yesu asifiwe. You must be focused. Maana ni kwamba unapokimbia kila mizigo achilia. Achilia kila mizigo. Achilia mizigo ambayo itafanya ikukoseshe kufika kule. Na mizigo nyingine ni kwamba hii mizigo nyingine huletwa na watu ambao wanatuzunguka. Wewe ni mama mzuri unayekuja kanisani kila Jumapili, unatamani sana kweli ni kujua Yesu, lakini uko na mume mlevi. Ukiingia na kuuliza umetoka wapi, kofi pa. Sahau yaliyopita. Kupita ni the last second. Former. Everything that is called former is 1 second back. Praise be to God. 1 second back. Ulitoka hapo ukaenda kwa choo kule, mwingine akakanyaga kwa mguu. Imepita. That is former things. Sahau yale yaliyopita. Wewe ni baba ambaye ni mzuri, unaenda kanisani, vikwazo ni mingi, unakutana na mama ule ambaye ni giant. Kwa nyumba yako hausemeki. Hata wanaume wanaulizanga kuna mwanaume hapa ndani? Kong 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 kong. Wakiangalia ndani kweli wanapata uko ndani, unanyamaza. Lakini ukifika kwa wanaume wenzako, wewe ndio Mimi nani anaweza cheza na mimi? Nani anaweza cheza na mimi? Wakikufuata pole pole uingie kwako hivi. Ndi umenyamaza kama maji wapi? Kwa mtungi. Mzee, angalia msalaba. Just focus on the cross. Mambo mengine yatakuzuia. Yatakuzuia kufikia mede. Na mede hii inasema kwamba tutapewa crowns. Crowns that are only given to kings and queens. Na Biblia inasema kwamba he is the king of kings. Meaning we are all the kings. He is the king of kings. You will be given a crown that will say you are king or you are queen. Then he will be the king, the king of kings. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Paulo anasema kimbia mwendo wako straight. Mwendo wako uwe laini. Kimbia. Ukitaka kujua gari liko na shida, wenye wanaendesha magari, akifika 80 kilometers, kama taya iko na shida, gari huwa inatingika. The more speed gari inatingika kwa barabara. Maana yake ni kwamba hiyo taya inamuonyesha kwamba iko na kasoro. Anapo align hiyo taya, gari halitingiki tena, linaenda kwa mwendo ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe. So Mkristo, tembea ukiwa straight, wachana kuwa zigzag. Zigzag ni kumaanisha kwamba ninapotoka kanisani na kwenda kwangu, Eunice ameniambia twende kwake. Tukienda kwake tumekaa, tumeanza vitina. Hiyo ndio zigzag. Zigzag. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Musa siku moja alikuwa akilisha wanyama wa mama mkwe wake, baba mkwe wake Jethro, katika desert. Na ndani ya desert, wakati alipokuwa akilisha zile mifugo, Biblia inasema aliona kichaka kama kinachomeka. Haielezi kwamba aliona kwa siku moja. Maana yake ile vitu tunazofanya kwamba tunajua aliona kwa muda mrefu, ni kwamba alikuwa akilisha pale wanyama. Alizoea kuiona kile kichaka. Leo akaona kichaka kinachomeka. Kesho anaona kichaka kinachomeka.
Kesho kutwa akaona kichaka kinachomeka, anatembea tu. Lakini siku moja Biblia inasema Musa akafikiria, akauliza, lazima nione hiki kichaka kinakaa kuchomeka, na mbona hakichachomeka, hakiungui? Na ndiposa akaenda kuangalia. Kufika pale akapata kichaka kifanya nini? Hakiungui. Akaambiwa kwamba toa viatu zako mahali ambapo huko ni patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba alipita akiwa katika vitu zake tu, akawa kwa vitu zake. Siku alipoamua kufocus, Mungu akamkujia. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, focus. Focus, tembea straight. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Wengine wetu tumeweka akili zetu. Umesikia mhubiri wa kwanza ametuambia kwamba au unasahau mambo na yaliyopita. Yaani hata kama ni pesa mingi, sahau. Hata kama ni masengenyo, sahau. Wengine wetu tunang'ang'ana na kugrabu mpaka maploti. Unang'ang'ana na maploti za watu. Kama mama kamzee kamelala tu kwa nyumba, kana watoto yatima ndani, kamelala usiku. Wewe saa 8 za usiku umeenda umepiga fence. Unawapigia ndani ya plot fence. Wanaamuka asubuhi wanapata fence imepigwa, wanalia. Wanalia. Na wewe miaka zako ukiangalia zinaenda. Unasahau kwamba haya ni mambo ya dunia. Umesahau kwamba kuna msalaba. Jumapili uko kanisani. Na huko kuna watu wanakulia kwenye umetoka. Enda urudishe shamba la wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema kwamba Noa wakati alipojenga safina, Mungu alimpatia amri moja na akamwambia kwamba weka dirisha, sio madirisha, dirisha moja. Na ukumbuke kwamba ilikuwa stairs, 3 story. Praise be to God. Wakati anapojenga kwamba ile dirisha lilikuwa la kuleta mwangaza ndani ya safina. Na ile dirisha Mungu alijua vizuri kwamba wakati mvua inapokuja, watu, kuna wajawazito, kuna watoto, kuna wazee wakongwe. Na wazee wakongwe wote wamekataa kujenga safina, wamekataa kusikiza Noa. Wakati mvua inakuja, hawa mama walio wajawazito wataenda kugonga mlango, wataenda kushikilia kwa hii safina, watoto watapiga nduru kushikilia safina. Lakini cha ajabu ni kwamba hili dirisha ambalo Mungu aliamuru kwamba Noa aitengeneze moja, yamaanisha kwamba Noa hatakuwa na uwezo wa kuchungulia nje, aone vile wamama wanapiga nduru, aone vile wazee wanalia, sababu inasema aliyefunga mlango ni Mungu mwenyewe, na aliyefungua pia ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Revelation 24 inakuambia kwamba nitayafuta machozi yenu yote. Maana yake ni kwamba wale hata ile wakati utakapofika, ndugu yako anakuwa kwa jehanamu, mume wako ako kwa moto anaungua, mtoto wako uliyependa ako ndani ya moto anachomeka. Lakini Biblia inasema kwamba hautaona machozi na hautalia. Maana yake hautaona huko, hata hautakuwa na ile ufahamu wa kukumbuka, nilikuanga na mtoto, nilikuanga na mume wangu, nilikuwa nampenda na mke. Ako jehanamu, hata akiungua hautakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema nitawafuta machozi yenu yote. Praise be to God. Sahau yaliyopita, angalia mbele. Ayubu akawa na mke mzuri. Huyu mke akamwambia, kufuru Mungu, fanya nini? Ufe. Lakini Ayubu ndani ya roho yake akajua kwamba licha kwamba nitakuwa na mwanamke mnafiki, licha ya kwamba huyu mwanamke atanidunga dunga usiku na mchana, sababu ni kama huyu mwanamke alikuwa anakuja tu hapo kila siku, unajikuna kuna nini? Wanaume wenzako wameshaamuka, wameenda kutafuta. Ni nini unalala kwa kiti ukijikuna kuna? Sasa hiyo umeshika Biblia kwa mkono unasoma Psalms 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mnajifanya hapo mnasoma Biblia na hamwezi lisha nyumba bibi. Focus kwa msalaba.
Kuna siku yaja. Kuna siku yaja. There is a day coming. Mmoja atabaki na mwingine ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Praises be to God. Hata kwa hizi nyumba ukiangalia vizuri, watu wamedivide familia. Mmoja anaambia watoto msiende kwa baba, sababu mama ako at least na mshahara iko na 100,000 na mke na baba ako na 10,000. Unasikia watoto kila kitu wakiuliza wanaulizanga tu mama. Mke ukiwa mwerevu ambianga ulizeni baba. Wakati baba hana, wewe unapitishia huku nyuma. Patia baba hizo 10,000, mwambie patia mtoto anataka kitu fulani. Lakini saa zile wewe unachukua kila wakati, mnaidivide watoto. Watoto wana focus tu. Ukitoka kwa nyumba watoto wabaki na baba, hawakaliki. Wanasema huko hatukai. Hatukai sababu baba hananga kitu. Baba anunuangi switi. Baba atupelekangi swimming. You have divided your family. Now because you are lacking the cross in you. Praise be to God. Mungu akupe ufahamu. Akupe ufahamu kwamba uko sababu ya msalaba. Hii msalaba ifanye familia yako iunganike. Hii msalaba ifanye nyumba yako igrow. Msalaba ifanye ukawe tajiri kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema pay attention to those who are doing good. Wewe marafiki zako unaotembea nao ni wale wanafanya tu ubaya, ni wale tu wanapenda kuua na kusengenya. Paulo anasema tembea na wale wanaofanya vizuri. Na anasema ninakuja kwenu kwa machozi kuwapatia habari hii tena. Ni kwamba katikati yenu kuna watu maisha yao wanayoishi wanaofanya msalaba kuwa adui. They are the enemies of the cross because of how they live. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Make a reconciliation with the cross. Make a reconciliation with the cross, with the cross. Praise be to God. Na mwisho ni hii. Mwisho ni hii. Paulo anasema hivi kwamba hapa duniani sio kwetu. Kwetu ni wapi? Mbinguni. Nataka nikupatie ufahamu wa neno kwetu. Or a citizen. A good somebody, somebody who can define citizen so better than all of us. Ni ule jamaa anaitwa Miguna. Miguna, Miguna ama Miguna Njuguna. That guy. He can define what is home more than us. Miguna akiwa kule Canada anatamani kuland wapi? Kenya. Na moyo wake wote. Anatamani si mtu aniambie tu leo enda Kenya leo. Mtu aniambie tu niende ushuke kule Bondo. I hope ni Bondo ni kwao. Shuke tu kule Bondo kwenye nilizaliwa tu. Anatamani, lakini kuna mtu amemzuia. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba kwao ni nyumbani ni kule Kisumu. Na wewe Mkristo mwenye unaishi hapa duniani umekwamilia vifunguo za mabafu na machoo. Umekwamilia kashamba kale kadogo, watoto wanakwambia tu baba, si unipatie tu mahali nijenge kanyumba. Umekwamilia. Umekwamilia ma logbooks, unasema siwezi. Jina yangu iandikwe kwa bwanangu, hii gari yangu iandikwe kwa bwanangu. Siwezi kubali logbook yangu ikae kwa bwana wangu. What about akiniacha? Siwezi kubali jina ya title deed iandikwe kwa mume wangu. What about akinitoroka? Aniache? Maana yake kwamba wewe hauna msalaba. You are not focused. You are not focused. Ukikosa msalaba, haya yote Paulo anasema ninayasahau yote, niyakose yote, bora nipate Kristo. Huko mbinguni si mwenyewe ametuambia kwamba naenda kuwatengenezea makao, mansions and mansions. Wachana na hii kijiji yenye unang'ang'ana nayo, wachana na haka kagari unang'ang'ana nako kadogo. Kule mbinguni tuambia barabara ni dhahabu, ama mnafikiria ni uongo? Na anasema pale mbele, ingekuwa haiko singewaambia.
Maana yake sio muongo. Kama nyumba hasingekuwa, singewaambia. Na anasema kwamba naenda kuwatengenezea makao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anayesema kwamba hapa ni kwetu, sio hapa, kwetu ni mbinguni. Maana yake ni kwamba kuna wakati niliexist. Ndio kakuja kwa Yeremia 1 akasema kwamba kabla hujazaliwa nalikujua. Kabla haujawekwa kwa tumbo la mama yako, sijakuweka kwa tumbo la mama yako, nalikuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inamaanisha nini? Tulikuwa wengi. Tulikuwa wengi, tulikuwa tunaishi tukajulikana. Nyinyi hamjui Biblia wakati inaposema nalikujua, maana yake tulikuwa wengi. Scientist watakwambia ukweli kwamba ukitaka siku moja, ukitaka mwanaume akitaka kuzaa watoto kwa siku moja atazaa milioni 10 in one day. Ndio Mungu anakuambia kwamba naliwajua, na kabla sijakuweka kwa tumbo la mama yako nikakuchagua out of the 10 million in that day. Na kabla hujatoka kwa tumbo la mama yako, I sanctified you and I ordained you to be the prophet, to be the engineers, to be the teachers, to be that person you are, a carpenter. Alikujua. Akajua kwamba kwa economy ya Mungu, God has never made something to be a loss. Wewe na weusi wako jinsi ulivyo, wewe na urefu wako jinsi ulivyo, wewe na wembamba wako jinsi ulivyo, wewe tu na ufupi wako hivyo hivyo. Kwa economy ya Mungu alijua utazaliwa pale Maragoli, alijua utazaliwa huko Ukambani, alijua vyema utazaliwa, ndio sababu akikuchagua na akakuweka. Kuna uwezekano angekuweka US, hata sasa ungekuwa wewe ni mzungu. Hiyo kala uko nayo isikujalishe. Nyumbani unarudi. Nyumbani kwenu unarudi, si Western, mbinguni. You are going back home. Licha ya kwamba sura yako inakaa mbaya, usijali nayo. Licha ya kwamba unakaa mtu kichwa kubwa kama yangu, usijali nayo. Nyumbani unarudi na utapewa mwili mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Paulo anatuambia kwamba sahau haya mambo yote, maana we are not the citizens of this world, we are the citizens of heaven. Now being the citizens of heaven, what will connect you to Jesus Christ? Ni nini hiki uko nacho ambacho kitakufanya kwamba nataka niunganishwe na Yesu? Ni watoto watakuzuia? Ni nyumba yako itakuzuia? Ni mali itakuzuia? Ni mke wako atakuzuia? Ama ni kitu gani kitakuzuia kuconnect na nguvu za Yesu? Tafuta leo, ambia tu Bwana, leo ninataka kukujua sana. Yesu, ninataka kukujua. Nataka kukujua. Inamisha kichwa chako chini. Nataka uwaze ndani ya akili zako. Nataka ufikirie zaidi kwa ujumbe. Iwapo leo hii nitalala, connection gani niko nayo? Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Kweli Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Simama kwa miguu yako. Kweli Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
We Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Kweli Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Kweli Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Kweli Baba yangu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, kweli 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 mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, kweli mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, Bwana mapenzi yako, mapenzi yako, Yesu mapenzi yako, mapenzi yako, Yesu mapenzi yako, mapenzi yako, Bwana mapenzi yako, mapenzi yako, Yesu mapenzi yako, mapenzi yako, Baba mapenzi yako, mapenzi yako, Yesu mapenzi yako, mapenzi yako, Yesu mapenzi yako, mapenzi yako, Baba mapenzi yako, mapenzi yako, Yesu mapenzi yako, Baba mapenzi yako, Yesu mapenzi yako, Baba mapenzi yako, Yesu mapenzi yako, mapenzi yako, Baba mapenzi yako, mapenzi yako, Baba mapenzi yako, mapenzi yako, Yesu mapenzi yako, mapenzi yako, Baba mapenzi yako, mapenzi yako, Baba mapenzi yako, mapenzi yako, Yesu mapenzi yako. Ambia Yesu, ninataka kukujua leo. Baba, ninatamani kukujua Jehova. Ninatamani kujua hii msalaba. Ninatamani kukujua Bwana. Baba, niko katika mbio. Baba, nimetazama mede ya shahabu. Baba, ninatamani kukujua Yesu.
Ya kushinda majaribu, Yesu nakuhitaji.
Thank you, Jesus. Nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu, na ninapokuja kuomba, hili jambo unapomtafuta Mungu linakuja mbele yako. Kila usiku unapotaka kumjua linasimama mbele yako. Kama ni ugonjwa, utaweka mkono mahali ambapo uko. Iwe ni alsa, itayeyuka. Kama ni kazi iliyo tatizo, utaweka imani ukiinua mkono. Iwe ni shamba uliolihitaji, Aliyozozania kila wakati. Makesi unapigiwa simu kila Jumapili. Baba, ninataka kukujua na huku ninaitwa kila wakati. Anapotamka litendeke. Oh Jehova, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya zaidi, zaidi ya niombavyo, zaidi, zaidi ya niombavyo.
Baba Mwenyezi Mungu, tunakutukuza pia tena wakati wa sasa. Wameinua mikono yao, wanahitaji uponyaji. Guza wagonjwa, ponya wagonjwa. Tukushukuru maana wewe ni Mungu. Nasimama kinyume cha magonjwa, nikikikataa katika jina la Yesu, habari kushindwa. Nakemea magonjwa katika jina la Yesu, habari kushindwa. Baba Mwenyezi, wewe ni Mungu. Ponya wagonjwa, ponya wagonjwa. Wewe ni Baba Mungu wa neema. Neema zako zatosha. Wewe ndio Mungu wa uponyaji. Na waombea wale ambao wanahitaji kazi katika jina la Yesu, tenda ishara. Waonekanie wanapotoka kesho, waonekanie wanapoenda kutafuta, waonekanie wanapotenda kutafuta, wamulikie wasitembee kwa giza, waangazie. Wewe ni Mungu Baba, utukuzwe, pewe sifa. Aliye neno muinue tena, umuinue hadi kiwango kingine. Tunakuenzi, tunakutukuza, maana wewe ni Mungu wa karibu. Tukuka, pewa sifa. Na ni kwa Kristo naomba. Amen. Amen.